Mbele kuhusiana tu na vitenzi ama vitenzi vya silabi moja ambapo tumeweza kuangazia vitatu: chwa, cha na fa. Tunaendelea mbele mwalimu. Kuna kitenzi nya.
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 Ehe.
Nya ni kufanya nini?
Hicho pia ni kitenzi cha silabi moja na kina maana mbili. Kitenzi hicho. Nya ya kwanza ni maji maji kutoka angani kuelekea ardhini, kama vile mvua.
Ardhini. Mvua ina
Mvua. Kwa mfano jinsi mvua kama imekuja imetanda, tunasema kwamba mvua inakunya. Tuwezi sema mvua inanyesha. Mvua inakunya, inakunya. Kama mvua imeweza, wewe umeweza kwa kwenye mvua na ikakunya kwako, tunasema mvua imemnyea.
Kunya kwangu. Oh, imemnyea. Nimenyewa na mvua.
Nyewa na mvua, kauli ya kutendewa. Alafu imemnyea, kauli ya kutendea, ama imemnyia.
Mvua imemnyea mwalimu.
Bila shaka.
Kama juzi jinsi mvua ilivyokunyea.
Ehe. Hiyo ni kauli ya kutendea, imemnyea.
Kutendea.
Lakini kauli ya kutenda ni kunya tu.
Imekunya.
Mvua imekunya. Alafu kauli ya kutendewa tunasema nyewa, kauli ya kutendewa. Kwa unapata kwamba hiyo tu ni maana ya kwanza ya kitenzi hiki nya cha silabi moja.
Nya.
Kwa hivyo watu hufanya makosa kusema kwamba mvua imemnyeshea.
Ehe. Hutaki kusema mvua imeninyeshea.
Mvua imekunyea, imeninyea, imemnyea, amenyiwa na mvua bila shaka.
Mvua imenikunyea. Aha. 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 Amenyiwa na mvua. Aha. Wakati huu ni wakati wa mvua. Sasa wengi huwa wananyiwa na mvua.
Bila shaka msimu huu mvua ni nyingi kila mahali, kwa hivyo watu wengi wananyiwa na mvua.
Na mvua.
Mimi ninanyewa na mvua.
Na mvua. Aha.
Unaona, wewe sema imeninyeshea.
Aha.
Kwa hivyo imekunya sana.
Mvua imekunya.
Msimu huu mvua imekunya sana.
Kunya sana, hasa sana mwaka huu.
Bila shaka. Wewe sema mvua imenyesha sana. Hapana, imekunya sana.
Ukisema nyesha kuna maana tofauti kabisa.
Ni tofauti kabisa.
Ehe.
Maana ya pili vile vile ya kitenzi hiki nya, kisa na maana ya enda haja kubwa. Binadamu, nya kwenda haja kubwa, awe binadamu, awe mnyama, awe ndege, ni kwenda haja kubwa.
Nya. Nyama. Aha. Aha.
Tunasema kwamba ni kunya, kunya.
Aha.
Ashakumsi matusi.
Ni asubuhi mwalimu.
Ni asubuhi. Sawa sawa, ndio maana neno hilo, lakini watazamaji wetu na wasikilizaji wajue kwamba kwenda haja kubwa ni kunya, kunya.
Wajue kwa ni kunya.
Kwa mfano kama ndege, kauli ya kutendea, kama mie nimeketi chini ya mti, ndege yu juu, alafu anaenda haja kubwa inaniangukia hapa kinywani, kichwani, samahani, tunasema kwamba ndege ameninyea.
Ehe. Ndege amekunya. Iko juu ya mti. Ehe. Kichwani. Oh, ndege ameninyea.
Amekunyea.
Aha.
Amekunyea.
Aha.
Alafu mimi nikikueleza kauli ya kutendewa, umenyewa na ndege.
Na ndege. Aha.
Haja kubwa ya ndege imekuangukia wewe. Kwa hivyo unaona kwamba hiyo ni kitenzi vile vile ya silabi moja.
Aha. Kumaanisha zile maneno ambazo huwa tunatumia sana sana si sawa.
Si sawa yale ambaye anasema ashakumsi matusi ambaye nimeyasema tusiyataje hewani, lakini si sawa.
Wacha nisitaje. Tunajua si sawa, tutataja siku nyingine ama kipindi kitakapokuwa kinakamilika, kinatamatika, basi tutakuwa tunakitaja. Labda tumemaliza kuangazia kuhusiana na nya. Wakati tunaangazia nya, kuna nywa.
Nywa.
Aha.
Nya inatuzalia nywa.
Nywa.
Pia ni kitenzi cha silabi moja. Mzizi ni na wa a, na ya na wa, kiishio ni a.
Wa. Aha. Aha.
Natamka nywa, nywa.
Nywa.
Nywa ni kitenzi cha silabi moja ambacho kinamaanisha kutia kitu maji maji kinywani kwa nia ya kukimeza.
Aha. Yaku. Aha.
Basi tunasema nywa, umekunywa.
Aha.
Kisa na maana ya kunywa, kunywa, kunywa.
Aha. Kunywa. Iko na ku.
Tunaongeza kiambishi ku ili tuunde nomino, alafu nywa kukua kunywa.
Ku inakuwa. Aha.
Kwa mfano maji, maji Yananywewa. Kauli ya kutendea. Kauli ya kutendea, maji yamenywewa, nywewa, nywewa.
Nywewa.
Ukiyanywa maji basi we
Umenywea maji.
maji yale yamenywewa, yamenywewa.
Yamenywewa.
Kwa hivyo unaona kwamba hicho pia ni kitenzi ambacho ni cha silabi moja. Kutia
Hiko kina maana moja tu peke yake.
Bila shaka maana moja tu.
Kunywa ni kukunywa maji, kutia kitu maji maji kinywani kwa lengo ya kumeza.
Kutia kitu maji maji kinywani ya kumeza.
Ala, huwezi tia kitu maji maji alafu uteme baadaye.
Ehe.
Labda kama ni chungu, lakini najua vyote ambavyo vinaingia katika midomo yetu ni vinywa vyetu.
Ehe. Vinywa. Vinywa, hii ni midomo.
Hii ni midomo.
Alafu kinywa, kinywa. Kwa hiyo tunatia kinywani, si mdomoni.
Hiki si mdomoni. Manake mtu nasema mdomoni, nimeweka mdomoni.
Ehe. Mdomo, kuna mdomo wa chini na kuna mdomo wa juu.
Wa juu,
Lakini kuna tu kinywa kimoja tu penye tunatia vitu.
Kimoja. Sasa wakati tunasema mdomo ni huu wa chini, midomo ya juu miwili, alafu kinywa ni kimoja.
Wa chini na juu. Yote mbili. Chemba cha kinywa. Tunasema pale.
Mwalimu anatufunza kweli.
Kwa hiyo unaona Naomi tu katika kauli nyingine, kwa mfano maji yananyweka, ni kauli ya kutendeka tu katika kitenzi hiki. Yamenywewa,
Yananywenyweka.
nywesha, unaona kauli ya kutendesha.
Mwalimu nywenyeka.
Nyweka hatupo.
Si ni kutendeana.
Nywesha, nyweshwa, unaona kauli ya kutendeshwa.
Ehe. Ehe, ehe. Kutendeshwa.
Kutendeshwa ni nyweshwa.
Hakuna kutendeana.
Nywesheana.
Oho.
Nywesheana.
Hapo hivyo ndio nilikuwa nataka, kwa maana umesema kunywekwa, nywekwa.
Na kunywesha, wewe unaninywesha, tunanywesheana, tunatendeana.
Unaninywesha, tunanywesheana. Ehe, ehe.
Kauli ya kutendeana pale, unanifanyia, mimi nakufanyia kitendo hicho hicho.
Nakufanyia, alafu inakuwa aha. Wakati tunaangazia, tumeangazia kuenda haja kubwa, na vile vile wanasema kwamba mvua imenyea, maji maji kutoka angani hadi ardhini. Tuangazie kuhusiana na hiki kitenzi cha silabi moja cha ja.
Ja.
Ja. Mhm.
Ja ni kufika, kufika ama ujio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisa na maana ya nimekuja, kuja, kuja ni kufika ama kukaribia mahali mtu yupo au kitu kipo.
Mhm. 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 Mhm.
Tunasema ni kwamba ni kuja. Kama mie siku ya leo nimekuja studioni.
Mhm.
Kwa hivyo kitenzi hicho ni ja, nimefika.
Mhm. Fika. Ja.
Kwa hiyo inamaanisha tu fika.
Mhm. Mhm.
Katika lugha tu ya kawaida tu ni fika.
Lugha ya kawaida.
Kwa hivyo ja inamaanisha fika.
Mhm. Fika.
Kwa hivyo inaweza nyambuliwa katika kauli mbalimbali.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, mie nikifika mahali ulipo, nasema kwamba mwalimu amenijia.
Umekuja. Nilipo. Ama
Si amenikujia.
amenijia.
Amenijia.
Mhm. Mhm.
Amenijia.
Mhm. Ama mwanafunzi. Na ukisema amemwendea mwalimu.
Utakuwa umebadilisha kitenzi ambacho tunakizungumzia. Utakuwa umeweka kitenzi enda, sio tena ja.
Aha. Ja. Aha.
Kwa kauli ya kutendewa ni jiwa.
Amejiwa.
Amejiwa.
Mhm.
Amejiwa.
Mhm.
Unapata pale? Kauli ya kutendeka amejika.
Ehe. Amejika nini?
Ni jika.
Aha.
Mwanafunzi alijika, alitendewa kitendo hicho cha kumwendea. Kwa hivyo unaona kwamba kitenzi hicho cha silabi moja ja kinaweka katika kauli mbalimbali.
Mhm. Mhm. Tunaweka katika kauli mbalimbali. Kuna huyu anaitwa Ernest Wayafula anasema anatoka maeneo ya Mkuyuni. Ati kwa hapo nya ameshtuka sana. Alikuwa nadhani ni mvua peke yake, kumbe kwenda haja kubwa pia ni kunya. Mhm. Alafu anasema asante sana mwalimu kwa kipindi. Mimi ni mwanafunzi wa St. Francis Makemo kutoka maeneo ya Naitiri. Naitwa Evelyn Nasambu. Asante sana Evelyn Nasambu kutoka ni mtandao wa Facebook. Tunaendelea kusonga mbele. Kuna hiki kingine cha la.
La.
Mhm.
La, Naomi ni pia ni kitenzi cha silabi moja ambacho kina maana ya kukitia kitu kinywani kwa nia ya kukimeza.
Mhm. Mhm.
Kunywa ilikuwa kitu maji maji,
Maji maji, lakini hiki ni kitu chochote
kitu chochote tu kama ugali,
Samaki.
Sema mimi eti yeye ni Mluhya anapenda ugali, hiyo tu ni kasumba tu, lakini si ukweli.
Kila mtu.
Wali, pilau unatia kinywani, nia ya kumeza.
Kama saizi asubuhi
Tunakunywa,
tunakunywa saa hii asubuhi na vile vile tunakula
tunakula. Maana kwa madhumuni ya mkate,
mkate, mandazi.
andazi tunakula.
Oh, si mandazi.
Andazi ni moja ama mandazi ni mengi, lakini kama moja ni mandazi.
Mandazi mengi. Lakini wewe unaweza kula moja peke yake.
Itategemea. Kwa hivyo tunakula. Kutia kitu kinywani kwa nia ya kukimeza basi ni kula. Tunasema la.
Tukifanya halahala, labda tuangazie hii wa, ndiposa tukuje tuangazie pa na pwa tukimalizia.
Mwanafunzi stahili pia ajue kunyambua hiyo la.
La,
Kauli ya kutendea ni lia.
lia, kimeliwa.
Chakula kimeliwa, kauli ya kutendewa, kimeliwa. Kauli ya kutendea ni lia, lia, si ya kutoa machozi, hicho ni kitenzi kingine. Kusema lia ni kitenzi kingine, lakini kama kuna kutoka katika msingi wa la, basi tukinyambua katika kauli ya kutendea ni lia.
La.
Alafu liwa, kauli ya kutendewa, lisha, kauli ya kutendesha, liana, kauli ya kutendeana, lika, kauli ya kutendeka.
Lisha, Sha.
Chakula kinalika. Kauli ya bila shaka.
Ama kimelika chote.
Kwa hivyo unaona kwamba kinanyambuliwa katika njia hizo.
Wakati tumeangazia hivyo, nimesema tuangazie kuhusiana na wa kabla tumalizie kwa pa na pwa.
Wa. Wa ni kitenzi vile vile cha silabi moja, kinamaanisha kuwepo kwa kitu au kumiliki kitu.
Umilisi wa kitu.
Milisi au uwepo wa kitu. Tukiongeza ku inakuwa kuwa, kuwa. Mwanafunzi amekuwa mgonjwa, kumaanisha ana hiyo hali ya ugonjwa.
Anahisi.
Kwa hivyo unasema kwamba ni wa, wa. Tukinyambua wa kuna wia, kauli ya kutendea. Kauli ya kutendewa ni wiwa, nimewiwa. Kauli ya kutendeana ni wiana, kauli ya kutendeana. Kauli ya kutendeka ni wika ama weka. Unapata kwamba kauli hiyo ina kitenzi hicho kinanyambuliwa katika kauli hizo mbalimbali.
Hiyo tumemaliza pale. Tukimalizia muda na sinaona mwelekezi wangu anasema imetosha.
Tumesema inatosha kwa leo.
Inatosha kwa leo. Pa pwa.
Pa ni kitenzi ambacho cha silabi moja kinamaanisha kumkabidhi mtu kitu.
Pa.
Pa. Chapo wanafunzi wetu pale nyumbani waende kuangalia minyambuliko mbalimbali. Kukabidhi kitu. Alafu pwa. Pwa ukienda pale baharini, wale ambao wamebahatika kufika baharini kama bahari Hindi, kisa na maana ya Indian Ocean, utapata kwamba kuna maji ya bahari yanakuja hadi ufukoni. Kisa na maana ya shore, yanafika ufukoni. Yakifika ufukoni, hayo maji ukiyatazama kuanzia ufukoni yakielekea pale kwenye bahari nzima, huko sasa ni kupwa, kupwa kwa maji, kupwa, yanakuja na yarejea, yanafika ufukoni, yanarejea.
Yakielekea. Kupwa. Maji yame Yanarudi.
Tunasema kwamba ni kupwa kwa maji.
Tunamalizia mwalimu, wengi wanaendelea kupongeza kipindi siku ya leo, wanasema kwa kweli wamenufaika, hasa sana wanafunzi. Na kuna pia huyu mzazi anasema kwamba leo amekuwa sako kwa bako na mwanafunzi wake ama na mtoto wake kuhakikisha kwamba anashika kitu. Asante sana. Labda neno lako la mwisho mwalimu tukimalizia.
Asante. Kwa hivyo neno langu la mwisho ni kwamba tu kila mara maishani kuwa tayari kwa jambo njema. Kuwa tayari Kwa jambo Jema.
jema. Ehe.
Unakuwa tayari kutenda mambo ambayo ni mema. Ikiwa hivyo basi utakuwa binadamu ambaye unapendeza, unapendeka. Binadamu ambaye unatamanisha, pia unatamanika. Kwa hivyo nawasalimu tu, nimekuwa nikipata arafa nyingi kutoka kwa marafiki zangu. Kuna mwalimu Anthony Wanjala wa shule ya wasichana ya Chepareria. Alikuwa ananisalimu, anasema anapongeza kipindi.
Asante.
Kuna mwalimu Ndiema pia pale Mokoiwet anapongeza kipindi.
Asante.
Ona mwalimu mwingine alikuwa mwalimu Kones.
Kones.
Shule ya upili ya Chepkandani Ukendebes pia alikuwa anapongeza kipindi. Asante sana Naomi kwa nafasi hii, kwa ujio wangu katika studio zetu hizi za imani, ambapo Mungu anaendelea kutukirimia baraka zake.
Asante. Ndio wasia wa mwalimu, tuwe tayari kutenda jambo jema Kila wakati.
jema kila wakati.
Tunapofanya hivyo tutafika mbali, tutakuwa watu wa kupendeka, tutakuwa watu wa kupendwa pia, na tutaweza kupendwa na watu wote, maanake tuko na huo utayarifu wa kufanya jambo nzuri. Walimu wako tayari kurejea shuleni. Mwanafunzi, je, wewe uko tayari kurejea darasani? Ndilo swali ambalo wengi wanaendelea kujiuliza. Na mzazi wewe, je, uko tayari kumlipia mwanao karo ili wakati ambapo shule zinafunguliwa, uko tayari? Tuwe tayari kufanya jambo jema. Sisi tunasema tu asante. Juma lijalo tutaendeleza mafunzo yetu papa hapa ndani, ufasaha wa lugha. Mie ni Naomy Ambwaya. Bye bye.